Kuvuka hapa.
Hapana, niko naelekea kwa mzee Hasani, lakini nahisi kama nimepasahau hivi.
Ah, kwa mzee Hasani we mgeni huko.
Yeah. Yeah.
Sawa. Sasa huku unapoelekea huku dadangu unazidi kupotea. Kwa mzee Hasani ni huku ulipotokea.
Mhm. Aha.
Lakini hata hivyo hapa umeona unashindwa kuvuka hapa, sisi wenyewe tushazoea. Na hivi kipindi cha uchaguzi hiki kinakuja, utaona hapa anaweka mchanga, pale anatia kokoto, alafu anachotuambia atatujengea daraja ili tupate kuvukaga hapa, lakini ukishaisha uchaguzi wapi ndugu yangu? Ila kwa sababu ushakuja unaenda kuwa mwenyeji wa mzee Hasani, utapazoea. Yaani kutoka huko lazima uwe viatu vyako unakanyaga mimaji tu, pata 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 pata, unakanyaga mimaji.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ah, mjomba vipi? Kama kaa. Naona mule mule. Poa, hamna noma mjomba basi. Poa. Naona watoto mtaani hapa. Watoto mtaani wananijua sana. Unajua ukitaja Ayman hapa mtaani kote Ayman wanamjua Ayman ni nani.
Kweli?
Ai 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 ai. Mimi famous kama
Audio Jungle.
sasa mbona umesimama?
Mm. Nahisi kama nimepakumbuka hivi.
Ushaanza kupakumbuka eh?
Yeah. Ni huku.
Kweli ni huku kwa mzee Hasani ni huku. Kweli hata hujapotea.
Yeah.
Kwa hiyo hapa unafika kabisa.
Nafika kakaangu.
Una uhakika hapa umefika upotei?
Yeah, nafika kakaangu.
Una uhakika upotei?
Nafika hata siku kweli.
Uhakika? Eh, uhakika upotei? Na vidimpozi vyako hivyo kama omi.
Nafika. Ah, asante.
Ah, basi haina shida.
Ah, asante.
Ah, haina shida.
Bye.
Haya.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Wewe bwana vipi bwana, mbona tunajuana bwana wewe bwana.
Vipi ndugu yangu?
Yote haya madeni. Sasa nafikiri mimi napata nini?
Sawa kaka. Lakini mimi hapa sijaja na hilo ndugu yangu.
Oh, umekuja na lipi?
Mimi hapa nataka nikwambie kitu kimoja. Nadhani wewe kwenye simu yako hujatizama vizuri. Unayo simu yako?
Sisi nimeacha chaji pale beti, nimeacha chaji hapa hiyo. Beti nimeacha chaji.
Basi sawa. Mimi nishakufanyia miamala yako mbona mzee? Amini kaka ninachokwambia. Wewe jana si nilikwambia mimi nikitoka hapa oya oya kuna dili naenda kupiga.
Ndio.
Oya kaka. Mbona dili imetiki fresh? Yaani ile safi eh.
Acha.
Kwa mimi nikaona kwa sababu ndugu yangu ananidai. Umeona nikakufanyia miamala. Sio wewe tu. Wewe nidai, umeelewa?
Kwa.
Mpaka dada mmoja chini hapa anaitwa Namdawa naye dukani kwake nienda nimechukua chukua unga.
Sio kesi, achana na hayo. Sema ujue nini mwanangu? Sikia kupangilia imani. Unajua sasa hivi imani mwanangu, yani kwa mazingira yako unayokuwa nayo sio mazuri kabisa. Imani unajua kama unaenda kupagawa. Ambapo kuna muda mwingine una huyu jamaa vipi? Hebu wewe mimi ndugu yako, wewe nielekeze. Kama shemeji anazingua, wewe nipange. Sisi tunajua tunamweka vipi sawa yule.
Kaka, sijakuelewa anazingua kivipi, anapagawa kivipi?
Yaani kwamba vipi yani unaona kama ile juzi tumetulia pale. Na kuona unaongea peke yako tu mwenyewe, yani unaongea peke yako mwenyewe. Ah, mimi unajua nimekaa pembeni na kuangalia kuona huyu vipi? Unakaa unaongea mwenyewe tu. Nisikilize kaka. Mimi na wewe ndugu. Urafiki wetu sasa kama yani mimi muda mrefu. Sasa kwa vitu ambavyo unavifanya bila kunishirikisha mimi, haileti picha. Haya, umemalizia kuongea pale, nilikuwa unaelekea mapolini. Ndio unajua nilibaki na mshangao sana.
Labda kaka Justini, mimi nataka nikwambie kitu kimoja usichokijua.
Yeah.
Sawa? Mimi juzi sikuwa naongea peke yangu, kuna mtu nilikuwepo nipo naye naongea naye.
Kwa mimi chizi.
Sijasema chizi wala sijasema wewe mwenda wazimu.
Mimi sina akili.
Hapana, sijasema hivyo.
Sasa kumbe vipi?
Amini ninachokwambia ndugu yangu.
Kuna msichana mmoja nilikopo niko naye. Umenielewa? Msichana fulani hivi. Nisikilize kwanza, nitaka nikwambie hilo jambo. Nisikilize kaka, usicheke.
Aimani, wewe unaendelea kupagawa. Yaani Aimani katika watu ambao wanapagawa vibaya, wewe unapagawa. Yaani unapagawa vibaya. Na muda wote mimi nitakuona humu unapita bila nguo humu.
Aya, sawa kaka. Uamini usiamini, ila ukweli ndio huo. Mimi kuna msichana nilikopo nipo naye, nilikuwa namuelekeza kwa mzee Hasani, amepotea. Iko cha kwanza. Cha pili kaka, kama kawaida nimelipa, natakiwa nichukue mzigo.
Ah, wewe bwana, mimi ndo nilikuwa najua tu pointi zako naelekea huko huko bwana. Ah. Mimi nilikuwa najua yani pointi zako naelekea huko huko. Ila mwanangu haina shida. Ah, unataka mafungu mangapi?
Hapa kaka, mi naomba nyanya fungu moja.
Ah, usiseme nyanya fungu moja. Hizi nyanya hapa ninavyokuambia hapa 500, hapa 300. Nyanya moja 500, hapa 300. Hapa ndo nyanya moja nauza 400.
Ah, sawa.
Swala mafungu mimi usiniambie. Hizi nyanya zenyewe unavyoona hapo mpaka mchange na mnakuwepo watu watatu na ndo mchukue tenga. Wafikiri hela inarudi vipi hapa?
Aya, basi sawa. Naomba hapa hii Chinese, naomba nyanya za 300 mbili. Naomba kitunguu kimoja.
Wewe bwana, mbona kama tunashindwa kuelewana? Nyanya za 300 mbili wapi? Nyanya za 300 moja nimekwambia.
Ah, sawa, haina shida. Nipe mbili, si zinakopo 600 kaka.
Na hapa 500, 1100 hiyo.
Ehe, sawa. Na kitunguu.
Kitunguu 200, 1300.
Haina shida kaka, wewe andika. Kaka leo umekaza.
Ah, so nimekaza. Yenyewe tena dharau. Utakonda bure kwa mawazo. Ingawa Bwana amekukataa, yote mezea. Leo mabwana wengine ni wadanganyifu. Oh, wewe kukataa, yote mezea. Leo mabwana wengine ni wadanganyifu. Karibu. Poa mzima. Basi nimpigie.
Sawa.
Waona maisha marefu bwana, sisi ndio kupata matatizo au sisi ndio unapata raha.
Kaka Justini.
Maisha marefu. Sasa hivi ni wakumbuka mwana. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Mgeni wako.
Ah?
Eh.
Basi poa, haina noma kama mgeni wangu, acha niongee naye. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Heri.
Heri. Ah, sasa sikiliza. Twende tukaongelea hivi kidogo basi eh.
Sawa.
Ah, twende. Ai, kaka. Hii mambo ndio naona mtoto pale kaka.
Unavyokutaga wapi? Mbona hivyo unanifanyia sasa mimi mwanamke yule pale ndio wewe mwa kushinda mtu kaswampa kama vile kumbe jitu kama pale unayo rafiki yangu, mbona tunafanyana kama hivyo?
Kaka pale ndio ila za imani zinaisha, ndio maana unapoona anakujaga kukopa, sio namna gani vipi kaka, pesa hii, tumia pesa.
Una haki kwa watu kama wale. Wewe njoo nikupe hata mwezi.
Eh. Au sio?
Mimi nakukopesha.
Poa kaka.
Sema fanya mpango bwana, hata kama na shuga yake bwana. Sio vizuri bwana, mimi watu gani napata pata mimi watu napata hata waeleweki rafiki yangu mtu kaswampa, yani mtu mwenye maka yuko hivyo ah.
Sawa. Hapa wewe unakaa sehemu gani?
Ah, ni maeneo haya sio mbali sana. Ni hapo tu makaburini hapo.
Basi sawa, haina shida, mimi ngoja niishi hapa kwa sababu nimeshakufikisha hadi hapa. Siku nyingine basi, sawa.
Haya, sawa, karibu lakini.
Hapo haina shida kweli.
Karibu sana.
Wasalimie nyumbani.
Haya, poa. Karibu.
Haya.